Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amejiunga na mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Naibu Rais William Ruto.
Na kulingana na Muturi, uamuzi wa kujiunga na Kenya Kwanza umeshawishiwa na hisia za wajumbe wa chama cha DP kwamba Ruto ana nafasi nzuri zaidi kushinda katika mchuano wa Ikulu mwezi Agosti.
Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, muungano wa Kenya Kwanza unalinganisha matukio ya leo na yale ya mwaka 2002 ambapo wanasiasa tajika waligura chama cha KANU na kubuni muungano wa NARC uliositisha kuwika kwa jogoo katika uongozi wa nchi.
Kutiwa saini kwa mwafaka kati ya chama cha DP na uongozi wa Kenya Kwanza ilikuwa kilele cha hafla ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi kufungua ukurasa mpya katika daftari lake la kisiasa.
This consultation started a while ago at the level of the party leaders. So we are here today to conclude that process, specifically admitting the Democratic Party into the Kenya Kwanza Alliance effective today.
Safari yake ya kusaka urais ikionekana kufika ukingoni, huku vigogo wa Kenya Kwanza wakikaribisha chama cha DP kwenye timu yao.
We are enlarging this team and making the winning of the next general election a reality and as close as possible to being what it should be.
The heartbeat of many Kenyans is within the aspirations that are espoused within this coalition. Therefore, we in the Democratic Party are quite happy to fully and unconditionally associate with the Kenya Kwanza Alliance.
Kwa miaka mingi, Muturi amekuwa mshirika wa karibu wa Rais Uhuru Kenyatta, tukio la leo likiibua gumzo katika mitaa ya siasa.
Hata mimi sipangingwi. Hiyo nilikataa. Wale walikuwa nafikiri ati wanaweza kupanga panga mimi. Poleni. Hii miaka yangu haikubali mimi nipangwe na mtu yeyote.
This event culminates in the absolute deconstruction of a mirage called the deep state and the continuation of the reconstruction of an equitable Kenya. And we have people in this country with eyes and they don't see. There's a storm coming and they're just seated there watching and thinking it will obey them and move back.
Kufuatia hatua ya leo, Spika Muturi ameungana na mwenzake katika bunge la Seneti Ken Lusaka kujitosa katika muungano wa Kenya Kwanza.
And we are this time round going to ashame the deep state and the dark forces. The people of Kenya have spoken resoundingly that they want to be masters of their own future.
When we finish Kenya Kwanza and for our success, I would like to ask the Deputy President to find a moment when we can now visit Mheshimiwa Mwai Kibaki, at least to place his hand, and you know you will do it, to place your hand on you so that we may lead the country like he has been doing.
We are going in as a coalition of parties and not a coalition party. And the deadline for lodging our document is actually on the 9th of May.
Oh. Kabisa. Kabisa kabisa.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.